Karibu tena, vita bado ni mbichi, mambo bado yameendelea kupamba moto katika mitandao ya kijamii. Jana usiku Rita aliweza kumjibu tena Zuchu akiwa ameandika ujumbe huu hapo kwamba guys be ready for upcoming new video, kijakazi wetu featuring Mai, akawa ameweka emoji ya love na emoji ya kucheka, akamalizia na emoji ya moto kuweza kuonyesha kwamba kuna video ambayo itatoka hivi karibuni kati ya Zuchu pamoja na mpenzi wake huyo Diamond Platnumz. Hapa Rita ametilia mkazo kwamba Diamond Platnumz ni mpenzi wake, atatoa video pamoja na kijakazi wetu ambaye ni Zuchu. Hatimaye Rita anamuita Zuchu kijakazi. Sasa hapa Rita ameweza kuonyesha pia nguo hiyo ambayo aliweza kuivaa jana. Aliweza kushare nguo hiyo ambayo inasemekana kwamba ni nguo ya msanii Diamond Platnumz aliacha nyumbani kwake jana. Rita ameweza kuonekana akiwa ameivaa nguo hiyo aina ya jinsi, ni crazy jinsi hiyo ambayo alivaa, na akiwa anamuonyesha Zuchu kwamba hakuna kinachoshindikana mbele yake, yeye ndiye ameweza kusababisha yote hayo paka msanii Diamond Platnumz kuweza kusahau jinsi hiyo kutokana na mahaba motomoto, mapenzi ambayo Diamond Platnumz alipatiwa na huyu binti Rita, fanya msanii Diamond Platnumz kuweza kusahau paka jinsi yake. Sasa Zuchu ameweza pia kuonekana akiwa katika private jet akielekea huko Ruvuma Nyasa katika mkutano mkuu wa katibu wa CCM Balozi Emmanuel Nchimbi, na amemjibu Rita kuonyesha kwamba hababaishi na chochote na wala halimnyimi furaha hilo jambo. Hata kama msanii Diamond Platnumz angesahau boksa yake basi asingeumia wala kuweza kutetereka. Zuchu ameonekana akiwa katika private jet na kumjibu Rita baada ya Rita kuweza kushare video hii hapa akiwa amevaa suruali hiyo crazy jeans. Inasemekana kwamba ni suruali ya Diamond Platnumz ambayo alisahau nyumbani kwake na kuweza kutamba nayo jana usiku katika mitandao mbalimbali ya kijamii kumuonyesha Zuchu jinsi gani alivyomteka msanii Diamond Platnumz, amemweka katika kiganja na kuweza kumjinadi kwamba Diamond Platnumz hawezi kumwacha mtoto mzuri mwenye figa yake, mwenye shepu yake, mwenye uzuri wake, mtoto mweupe, rangi ya mtume. Hayo ndio majibu ya Rita jana usiku baada ya kuweza kushare video hiyo akiwa anatamba na suruali hiyo. Inasemekana kwamba ni suruali ya Diamond Platnumz ambayo Diamond Platnumz alisahau nyumbani kwa Rita na kuweza kumuonyesha Zuchu ni jinsi gani alivyolibamba penzi la msanii Diamond Platnumz. Huku Zuchu akiwa katika private jet alishindwa kujizuia baada ya kuweza kuona clip hiyo kienea ama kisambaa katika mitandao ya kijamii, na akawa ameweza kujibu kudai kwamba hababaishwi na lolote lile ambalo kwa sasa linaendelea. Kwanza yuko busy na kazi yake na ndiyo kwanza yuko zake anaelekea huko Ruvuma katika mkutano wa katibu mkuu wa CCM ambaye ni Balozi Emmanuel Nchimbi. Siku ya leo Zuchu ameweza kualikwa kuwa mgeni rasmi kwa ajili ya kwenda kutumbuiza kwa Ruvuma akiwa pamoja na rafiki yake huyo Shamila Mshanga ambao waliweza kuonekana katika private jet wakiwa wamekaa pamoja na huku wakimjibu Rita yale ambayo yanaendelea katika mitandao ya kijamii. Zuchu kuweza kuonyesha kwamba yeye hababaishwi kabisa na ndiyo kwanza anazidi kunenepa, wala hilo jambo alimkondeshi, yuko bize na kazi zake. Baada ya Rita kuweza kushare posti akiwa ameweza kumjibu Zuchu na kumuita Zuchu kijakazi wetu, yani kijakazi wa Rita pamoja na Diamond Platnumz, kutokana na ujio mpya wa video hiyo ambayo inatarajiwa kuweza kutoka siku za hivi karibuni, nyimbo ambayo Zuchu amemshirikisha msanii Diamond Platnumz ambaye Rita amemuita mpenzi wake na akawa amemuita Zuchu ni kijakazi wetu, kama unavyoona hapo, kuweza kumuonyesha jeuri kwelikweli Zuchu kutamba na kulinga katika mitandao mbalimbali ya kijamii kujisifia kwamba yeye ni mzuri kwelikweli. Diamond Platnumz hawezi kumwacha kirahisi rahisi kama wanavyofikiri. Diamond Platnumz amekufa ameoza katika penzi la mrembo huyo Rita. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio moto moto. Ni sisi Bongo Mpya TV, tuko hapa kukuhabarisha yale yote ambayo yanaendelea huko yanahusiana na mastaa mbalimbali. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari, na pia nikumbushe kubonyeza alama ya neno subscribe ili kuendelea kupata habari zetu.